Fellow Kenyans, haswa I want to speak to Gen Z, my age mates. Kama wewe ni Gen Z unajiita Gen Z, kama wewe ni mtu mwenye ulikuwa unapenda Albert, I want to speak to you. Number one, kuna mambo ambayo yamekuwa yakiendelea on social media na wengine mmeniona mimi nikitetea baba ya Albert. Leo narudi tena kumtetea baba ya Albert. I want to play a video here. Musikie wenye Eric Omondi ameflout out akisema vile amesanyia baba ya Albert 10 million. Nataka nicheze hiyo video alafu niwachezee sauti ya baba Albert akisema. Musikie sauti ya baba Albert mwenyewe akicomplain vile pesa imekuwa ikiingia kwa M-Pesa yake na ikitolewa.
How much have you raised for Albert OJWANG?
Albert OJWANG, we put the father's number. Ikajaa. Hiyo ni pesa ngapi?
500.
No, ikijaa 500 naikanga kwa M-Shwari inajaa. A phone can handle how much per day?
I don't.
1 million.
1 million.
So tuliweka simu ya Baba Albert ikajaa. Hiyo ni?
1 million.
Tukaweka simu yake ya pili ikajaa. Hiyo ni?
2 million.
Tukaweka simu ya mama ikajaa. Hiyo ni?
3 million.
Tukaweka simu ya bibi ya Albert ikajaa. Hiyo ni?
4 million.
Aya, nilienda nikafungua pay bill. Ile pay bill niliweka family by force. Yeah? Niliweka family by force. Iko na mama, nili include wife na mother. Hiyo pay bill tukiongea iko na 2.6.
2.6.
So inakuja
Ni 4 plus
ni 4 plus. Baba ako na 2 million, mama ako na 1 million, wife ako na 1 million, na hapa kuna 2.6.
6.6.
6.6 million. Yes.
That is what.
That is what, but you see now I'm talking as of that, as of then. Sijapigia bank. 2.6 million ilikuwa last week. Na unajua watu wanaenda kutuma do. Mimi nakwambia hiyo simu ilijaa ile siku nilipost Baba Albert ilikuwa na 1 million. So inamaanisha the following 24 hours iliendelea. So we are roughly at maybe 10 million.
Wow.
Roughly. Yes.
And what did you feel when uliona the president ameongea na president and other leaders now started coming in?
Betrayed. I was betrayed. I was disappointed. I was angered because we lost a brother. He lost a son in the hands of government agencies. So I really felt betrayed. I really felt betrayed by that. Yes.
But
Okay, kwa wale ambao mna doubt maneno yangu, nataka niwaulize swali moja. Eric Omondi akikupeleka kwa ile group ya sisi kwa sisi kwenda kukuchangia pesa, number one, huwa anakupigia simu mara kadhaa, si mara moja wala mbili, anakuuliza pesa imefika ngapi. Kutoka Eric Omondi aeke M-Pesa pin, M-Pesa ya baba, hiyo line ya M-Pesa ya baba ya Albert, hajawahi pigia baba ya Albert mpaka wa leo. Baba Albert ameniambia jana kwa huzuni kwamba alijaribu kutafuta Eric Omondi amuulize mambo na pesa inaendaje. Eric Omondi alikataa kushika simu yake. Nikaongea na baba ya Albert. Baba ya Albert akaniambia kama unaweza ongea na vijana wenye wanaitwa Gen Z, waambie I'm very sorry kwa sababu nilienda kusema kwa TV that asante President Ruto kwa kureceive pesa. Enda uambie vijana Clinton ya kwamba hiyo pesa ambayo President Ruto alitumanisha, mimi sija receive hata shilingi moja. Hiyo pesa imeendea mtoto wa Albert. Na hiyo wakati walileta hiyo 2 million, mtu wa Equity Bank alikuja na Gladys Wanga, governor wa county ya Homa Bay, ambapo hiyo pesa ilikuwa baba ya Albert a receive direct, a receive waonyeshe kwa media. Baada ya hapo hiyo pesa ipeanwe kwa mtu wa bank, iende kwa savings kwa ajili ya mtoto wa Albert. Hata kama ni wewe Mkenya wa kawaida, nikuulize tu, kama ni wewe uko katika janga kama ya baba ya Albert kabisa, tuambiane tu ukweli, tuchukue mambo mengine tuweke kando, utakataa hiyo pesa? Na kuuliza, hata kama ni wewe utakataa hiyo pesa? Na ukumbuke hiyo wakati hauna pesa yoyote, alafu mtu anakuletea zawadi anasema Mr. President amesema tukupatie pesa. Na huyu president, okay, tunajua kile ambacho kinaendelea nchini. We know what is happening in our country. But hata kama ni wewe ungekataa. Gladys Wanga akajitolea kujengea baba ya Albert nyumba ambayo kweli itamaliziwa in 4 days time. Baada ya hapo Gladys Wanga ameleta stima. Na hiyo stima tayari ameshaileta. Mimi nimetoka kwa boma ya baba Albert kama hiyo stima imefika.
Gladys Wanga akaleta tanki ya maji yenye Gen Z wakienda kwa boma wasikose maji ya kukunywa. Mimi nataka niwaambie Gen Z, please, nawaomba, naenda kushare namba ya Baba Albert. Wale ambao tumekuwa tukituma namba kwa ile namba ingine, wale makachero wakachukua hiyo pesa, wametoa over 10 million, wameenda kugawanya, alafu wanasingizia. Ukisikia statement ya Eric Omondi ya mwisho, Eric Omondi anasema I was so upset by Baba ya Albert kwa kureceive pesa ya nani? President Ruto. Kenyans, tukue honest. Kwa sababu wengi wetu hatujawahi poteza. Mimi nimewahi poteza mtoto msichana. My daughter amewahi kufa. Mimi nimewahi poteza mtoto msichana. Najua uchungu wa mzazi kupoteza mtoto. Mimi personally. Please Kenyans, tuache kuchukulia hii maneno personal. Tuache kuchukulia hii maneno personal. Huyo mzee anateseka. Nililia kusikia mzee ameshindwa kulipa wafanyikazi wenye walikuwa na repair hiyo nyumba ya baba ya Albert 800 shillings. Naenda kushare video ya Baba Albert. Nililala na huyo mzee nje. Muone vile mzee analala nje. Mzee analala nje kwa sababu ya mtoto wake. Please Kenyans, tusaidie mzee. Tusaidie mzee kwa hii namba ambayo nitawatumia. Na hiyo si namba. Mkiona inaleta jina yote kama Clinton, msitume. I will not share my number. Naenda kushare namba ya Baba Albert. Lazima ilete majina ya Kijaluo. Ikileta jina yangu Clinton Shim, cancel, reverse. Sitaki ni receive hata shilingi moja. Nataka Baba Albert apokee pesa azike mtoto wake. Saizi tunasema Baba Albert asizike Albert mpaka justice ipatikane. Na kama Albert hatazikwa, inamaanisha Wakenya tunaenda kuandamana siku zote zenye hatakuwa amezikwa. Vijana wengi, wengi wazidi kukufa. Ni vijana wangapi watakufa wazikwe because of Albert? Yes, justice need to avail. Lakini pia tuangalie the other side of the coin. Kenya is bigger than us. Hii Kenya inatutegemea sana. Please Kenya, Gen Z, Gen Z. Kenya ni kubwa kutushinda sisi. Tumezaliwa tukapata Kenya ina run. Please my fellow Gen Z, tusirarue Kenya. Gen Z, tusirarue Kenya. Other countries are developing, are competing with the Kenyans because of us. Kila siku maandamano, kila siku tunachoma, kila siku tunaharibu, tunabomoa maduka wenzetu. Angalia wale watu wa mipini. Walivamia mzee pale wakampiga yani Gen Z please. Maandamano is not the solution. Kama Ruto can accept the mistake, atuite on the table, tukae chini tuongee. We are very ready. Lakini mimi nawaomba wa Kenya, please, tusaidieni baba ya Albert OJWANG. Huyu mzee anateseka. Guys, naenda kushare the video hapa. Mtaona huyu mzee amelala nje. Nililala na huyu mzee nje, nje mpaka saa 12. Ilinibidi nikae kwa baridi, sijazoea. Nisikie uchungu mzee anasikia kama Gen Z. Please, hiyo namba ambayo naenda kutuma hapo, please wa Kenya, tumeni kitu yoyote mko nayo, tumeni tu, tumieni huyo mzee kitu yoyote. Huyo mzee anaweza kufa kwa sababu ya pressure. Baba ya Albert anateseka. Na pesa ambayo baba ya Albert ako nayo peke yake ni pesa yule msichana alimchangia kwa paybill. Kenyans, please, tuchukue hasira tuweke kando. Mimi silaumu Nuru Okanga. Kusema ukweli, siwezi laumu Nuru Okanga kwa ile kitu alisema. Nuru Okanga alisema hivyo kutokujua. Hata mimi nilikuwa nalaumu mzee kutokujua. Lakini vile nimeenda kwa ground, nimesikia ground, nimesikia kwa mzee mwenyewe, mpaka nikaanza kulia. Nikasikia story kutoka kwa mzee vile ameibiwa pesa. Wakenya wanamchangia pesa kupitia kitu inaitwa sisi kwa sisi. Alafu hiyo pesa, hao sisi kwa sisi wanajua mali hiyo pesa inaenda ya mzee. Mzee anaenda kuwithdraw pesa, anaenda kuangalia pesa. Anaambiwa you have withdrawn all the fund from your M-Pesa. Kenyans, please, hata kama tumefika mahali tumekosa utu kwa sababu ya wanasiasa, baba ya Albert OJWANG si mwanasiasa. Tuchukue tu hiyo kitu. Baba ya Albert OJWANG si mwanasiasa. Tumsaidie tu, si mwanasiasa, hajagombea urais wala kiti ya useneta. Tumsaidie kama Mkenya mwenzetu. Ndio, mnahisi kwamba alikosea kuchukua 2 million from president. Lakini tumsaidieni kama Mkenya mwenzetu.
Hiyo pesa ilienda kwa ajili ya mtoto wa Albert OJWANG. Wanasema hata kama mtu amekukosea na anakuja kukusaidia na atakuja kukuomba kitu, chukua hiyo kitu yenye amekuletea, na wakati atakuja kukuomba usimpe. Kenya is bigger than my fellow youths. Kenya is bigger than us. I'm crying for Kenya. Hii Kenya ni kubwa kutushinda. Tutachoma nchi yetu mpaka siku gani? We are burning our country and you are just happy. Our country is burning. Mkisikia hata Samia Suluhu anasema huko hao wameharibu nchi yao, wameharibu nchi yao, wamechoma. She is not lying, it is true. Ni biashara wa Kenya wangapi tumechoma hapo Nairobi kwa ajili ya maandamano? Ni watu wangapi tunazuia kufanya biashara kwa sababu ya maandamano? Najua mnaenda kucomment hapa ujinga, lakini hata wewe mwenye unaenda kucomment, please fikiria hiyo Kenya yenye utaachia mtoto wako. Unataka kuachia mtoto wako Kenya kama imeraruka? Utaachia mtoto wako Kenya kama imeraruka, ateseke, akose education, akose good infrastructure? Tumebomoa mijengo, tumebomoa barabara, tumefanya nini? Think about the generation that is coming. Me, I'm just crying for that, please. Gen Z, Gen Z, tusaidieni mzee. Mimi nataka Gen Z kutoka Vihiga, kutoka Kakamega, kutoka Nairobi, kutoka Mombasa. We organize buses, tukuje na buses kwa matanga ya Albert OJWANG. Albert OJWANG matanga yake itaanza tarehe 4 next month. But baba Albert hana hata shilingi. Please, hiyo namba naenda kushare hapo, sio yangu. Ukijaribu kutuma pesa ikuletee jina ya mtoto Mluya, kijana Mluya kama mimi, Clinton Shim, cancel. Tumia baba ya Albert. I love you so much Kenyans, mumenisikia na tunaenda kusaidia baba ya Albert. Na kwa wale ambao mmepora baba ya Albert, Eric Omondi, sikulaumu sana, but kitu mimi naweza kuambia, kama unajua mahali pesa ambayo Wakenya wamechangia baba ya Albert imeenda, panga mpango irudi. Hiyo kitu unataka kusimama ya ubunge, we will draft it for you. We will draft it. Na mimi nakuambia bila uoga, you can do me what you think you can do. Baba ya Albert anateseka, sio baba yangu, lakini namchukulia kama baba yangu. Turudini tu nyuma wa Kenya, turudi tu nyuma kidogo. Hapo nyuma mtoto angekosa, angediscipliniwa na mzazi yoyote. Saa hizi mzazi yoyote akidiscipline mtoto yoyote anafungwa. Tusirarue Kenya. Kenya is bigger than us. God bless you. Wale ambao mnataka kutumia Baba Albert hata 10 bob, 20, 30, tumeni kwa hiyo namba. God bless you so much. I love you Kenyans. Mwah.